Haifevi ukulima wa pamba na hailetii wakulima mbegu ya pamba. Na sisi hapa Kipini tumegundua ya kwamba pamba ni zao ambalo linaweza likaokoa mwananchi katika eneo hii. Nikizungumza kidogo, mwaka huu uliopita nilikwenda kule Lamu County nikaomba mbegu ya pamba box 8. Hiyo box 8 tulipeana 4 Katundu, 4 pande ya chini. Ajabu ni kwamba katika maeneo ya mkoa wa Pwani, maeneo yana uwezo wa kuzalisha pamba kwa hali ya juu kupita kiasi ni sehemu ya Kipini. Hiyo box 8, box 4 ziliweza kuzalisha tani 29 ambazo tumeuza right now, na kaunti yetu ya Tana River ikapokea kwa mara ya kwanza tangu dunia kuumbwa, ikapokea ushuru wa kutokana na pamba tangu dunia kuumbwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Tana River County haiji kudhamini zao la pamba, na hilo zao la pamba pia alikunakiliwa mahali pote kama anaweza kufanya Tana River. Tunaomba Bwana MCA, mkienda kanisa vikao vyenu vya bunge muangalie waziri wa ni wakumbuke wakulima kuwanunulia mbegu ya pamba tena kwa wakati ufaao ili kuweza kulima wakazalishe, ndio kao ya Tana River. Asante.
Asante sana Bwana Muthui.
Swali langu, sehemu ambazo tunakaa huko mashambani, waweza kuta mimi Muthui ni kwa shamba langu, lakini mahali naishi, mahali nimealoketiwa shamba ambayo nafaa kuishi ni sehemu zingine kwa sababu ile kuhamishwa hamishwa. Swali langu lingine hivi, nikiwa na uwezo, kwa mfano leo niwe nimelipa hiyo shamba yangu na nichukue surveyor, alafu mahali shamba yangu imealoketiwa pamekalia yule mwenzangu na yeye mpaka sasa hajaonyeshwa hiyo, tutasaidia namna gani? Maanake nikionyeshwa itaanza kunifest mimi. Je, yeye yule ambaye ako hapa mahali amekalia nikionyeshwa zile beacon na yeye anafaa kuonyeshwa mahali pake, hajaonyeshwa, hiyo hali itasuluhishwa namna gani? Swali langu ni hiyo.
Tulikuwa na mashamba wengi wetu na tumekosa mashamba na tumelima mashamba kwa muda mrefu sana na kuanzisha kule kwa Andakini, lakini cha ajabu ni kwamba watu wamekosa, hatukupata. Ndio kesi ikaenda kotini. Je, kulingana na hivi inavyoenda, kuna usaidizi gani tuweza kusaidika? Japo kwa uamuzi wa serikali ushatoka, ukitoka uamuzi kunakuwa, lakini kuna usaidizi iundwe kama task force ya kupitia mashamba, waonekane wale wahusika walikuwa na mashamba na wamekosa kweli. Maana sasa cha kusikitisha ni kwamba kuna wengine walipata mashamba lakini hawakuwa kwenye hayo mashamba. Mfano, mtu kama amepata shamba yake kama Bwana Mzee alivyosema, atapelekwa kando mahali kwingine, lakini kuna mwingine hakupata ile shamba yake, amepewa mtu mwingine ambaye alikuwa hana shamba. Sasa tutasaidika namna gani hapo sisi?
Hizo barua ambazo zilitolewa kulingana na mashamba yaliyokuweko, lakini mtu kama mimi kuna shamba ambayo niko hapo mpaka sasa hivi, lakini sikupata namba wala sikupata hiyo barua ya kulipia kwa siku 90. Sasa je, na mimi nitakuwa upande gani wakati hayo mashamba yakitolewa? Kwa sababu mpaka sasa mimi niko hapo. Je, nitakuja kutolewa ama na mimi nitapewa sasa barua yangu?
Mimi swali langu lina machungu sana. Swali langu ni kwamba shamba, hata ofisa sasa hii ametuambia zinagawanywa eka tano tano, lakini sisi wenyeji wa Kipini tumegawanyiwa eka 2.5, eka 2.5, eka 5 anapewa watu wawili. Hii ni haki? Kwa hiyo hilo jambo pia lazima liangaliwe. Hilo ni la kwanza. Shamba haya haya, shamba moja nagawanyiwa watu wawili. Kigezo imesemekana sisi si wakulima, hatulimi, lakini tuko kwetu jamaa. Kwa nini wanatudhulumu namna hii? Mpaka imefika watu wanasema walikuwa na eka 10, wamegawanyiwa eka 10 wakapewa watu wa Kipini. Watu wa Kipini tumepewa eka 2.5, tena baadhi yetu. Hilo ni la kwanza. Bwana ofisa angalie kwa undani hili. La pili, tunasikia kuna fununu, kuna eka 1,000 hazikugawanywa. Watu wa Kipini ni sisi, zimefichwa mvunguni. Kwa hiyo tunaziomba zile eka 1,000, wale ambao hawakupata mashamba pia wapewe.
Swali langu lilikuwa hivi, kwa wale ambao walikuwa wamelipa pesa yao kwa zile ploti zilikuwa zimetoka, je, kutakuwa any other increment ya pesa ambayo itahitajika ama pengine kuna jambo lingine litaongezeka hapo? Hiyo ndio swali langu. Alafu kuna pendekezo.
Katika hii settlement scheme kulikuwa kuna public utilities nyingi ambazo ziliweza kufanyiwa katika planning.
Mimi majina yangu naitwa Takisane Omar, ni mzaliwa wa Kipini. Mimi bwana DCC nina maoni kidogo. Jambo la kwanza kabisa kabla ya kutoa maoni yangu, mimi najua ni sheria na utaratibu wa kutengenezwa task force kutatua matatizo kama haya. Hii ni sheria na utaratibu wa serikali na haianzi hapa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, narudi kwako DCC na machifu kama wako hapa, kama kuna DO, watu wote wa administration. Hawa wananchi macho yao ni nyinyi. Hawa wananchi wanadhulumika kuhusu haya mashamba, na nyinyi mko hapo kama DCC na viongozi wengine wa administration. Usituambie masala ya koti. Hawa wanyonge hawa ukiwaambia kwenda kotini unawakoroga. Na kama ni sheria ya koti, hata Mheshimiwa Ruto amevunja juzi koti. Juzi koti imemwambia Ruto habari ya kujenga manyumba hakuna, lakini Ruto amesema ataendelea kujenga manyumba.
Makofi.
Leo mnatutishatisha na masuala ya koti. Tunataka tupate haki zetu kama watu wa Kipini. Haiwezekani Waarabu wa kutoka Mombasa wamepata ekari 5 na Waarabu wa kutoka Malindi wamepata ekari 5. Mimi mwananchi wa Kipini nipa ekari 2.5. Kisha uniambie nenda kotini. Kwa hivyo ningekuomba bwana DCC, ndio macho ya County Commissioner, na sisi hapa tunajua wewe ndio baba yetu. Tunataka haki zetu kama watu wa Kipini. Ekari 5 5 kila mtu apate. Task force itengenezwe, malalamishi ya watu yachukuliwe vizuri. Ndio mkitoa title deed mtoe kwa njia ya amani. Kama kutakuwa hakuna task force na mtapeana ma title deed kwa wale ambao hawakuridhika, mtakuwa bado mnatuatia clashes. Na sisi hatutaki clashes. Toeni title deed kwa njia ya amani. Asante sana.
Naomba yule ambaye atakaye kuja hapa kutoa swali lake, tafadhali msirudie. Msirudie yale ambayo tayari ameulizwa. Uliza swali mpya ili kwa sababu ya wakati tusaidiane. Taanza na kijana mzee, tutakuja kwako Marango.
Habari.